Siku utakuwa na akili ya imani kwenye tatizo ulilonalo, ndio siku utavuka. Imani inawapa watu ufahamu.
Faith gives people understanding.
Ukishaona umefika mahali unasema sijui cha kufanya,
If you come to a place that you say, I don't know what to do,
maana yake umetindikiwa na imani. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo,
faith is an assurance of the things to come.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama Mungu akisema utakuwa profesa,
Do you hear what I say? If God says you're going to be a professor,
hii ni neno limeachiliwa tayari.
that is a word that has been released.
Sasa akili inaachiliwa pia iliyofungamanishwa na imani yako.
So we are going to release it now.
Mungu hawezi kusema utakuwa tajiri alafu kakae tu.
God cannot say you're going to be rich and then you remain poor.
Unanisikia? Lazima ukafungue nini? Kampuni kama ulivyofanya.
You must open a company as you have done.
Imani isiyo na matendo imekufa. Na siku utajua kuitumia imani yako kwenye ufahamu,
And the day you know how to use your faith in understanding,
kutumia ufahamu uliozalishwa na imani yako, ndio siku maisha yako yatafunguka.
to use your understanding that has been produced by your faith, that's the day your life will open.
Si mnajua yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu? Huyu mama maandiko yanasema alikuwa na imani, lakini ile imani ilimpa ufahamu, ikamwambia hivi, huyu ni mponyaji, lakini kumfikia wewe haiwezekani.
Hear me? It told her, this is a healer, but to reach you is impossible.
Na ukiwatangazia Wayahudi huko kwenye siku zako watakufukuza na kukupiga mawe. Huyu mama akasema, nikisema niwaambie hawa ndugu wani connect na Yesu, haitakaa iwezekana.
Understanding. This woman said, if I say, I tell these people to connect me with Jesus, they won't do it.
Lakini ufahamu ukamjia, kufika pale huwezi kufika, lakini una njia ya kufanya.
But then understanding came to her. To go there, you cannot go. But you have a way to do.
Anasema nitajipenyeza.
He said, I will go through.
Huo ni ufahamu uliofunuliwa kwenye imani.
That is understanding that has been revealed in faith.
Hasa wewe unakaa tu namna hii unangoja Mungu afanye.
But you just sit and just wait.
Unakuja kanisa unakaa namna hii, huna ufahamu mpya.
You sit, you come to church and you do not have understanding.
Utamuona Mungu ni muongo.
You'll see that God is a liar.
Na wewe ukimuona ni muongo haijeuzi kwamba yeye sio mkweli, ni mkweli, ulichopungukiwa ni ufahamu.
And if you see he's a liar, it does not change that he's a liar.
Watu wakamsonga Yesu, yeye akapita kwa mbali akasema mimi natafuta upindo.
That woman penetrated.
Unatakiwa uangalie namna ambavyo kaa chini. Hii akili ilimtengeneza mpaka akajua namna ya kushika upindo. Hakusema vazi. Unajua kutafuta upindo sio kazi rahisi. Unajua Biblia ingesema akalishika vazi la Yesu,
You know, if the Bible said he touched the gown of Jesus, we would have understood.
tungeelewa. Hasa kwenye hili shati na hili vazi ya huyu mtu, tafuta upindo wake hapa. Lazima uwe makini kwanza.
Yeah.
Akatafuta upindo wa vazi lake.
He looked at the strip of the gown, the tape of the gown, the tape of the gown, and then he touched.
Upindo wa vazi lake. Upindo wa vazi lake. Akaligusa. Maandiko yanasema saa ile ile damu ikakatika.
The Bible says, at that moment, the blood stopped.
Na yeye akasikia damu imekatika.
And then she heard it stop.
Kilichomuokoa ni imani
The one that saved it is the faith that revealed the understanding of knowing what to do.
iliyofunua ufahamu wa kujua cha kufanya. Na ndio maana usipojua cha kufanya ni tafsiri ya kwamba imani yako imeshambuliwa.
And that's why if you don't know what to do, that means your faith has been.
Usitafute ushauri, mtafute Mungu anayenyanyua imani.
Don't ask for advices, look for God.
Na ndio maana moja ya maeneo ambayo nakuomba uombee sana kwenye maisha yako, kaa chini, ombea sana ufahamu wa kiroho.
That is why one of the places that I need you to pray for a lot, pray for your understanding.